Yeah, ebana mambo vipi? Naitwa Imos kutoka Chuo Smart. Ebana, na hii hapa ni CHUOsmart TV. Ebana, leo tumekuja Nyerere Square. Tumekuja kutembea. Tupo kwa mzee wetu. Huyu ndo mzee wetu bwana, baba wa taifa, na hii ni sanamu yake ipo katikati kabisa ya jiji la Dodoma, na hapa ni Nyerere Square. Tumekuja kupiga piga story na watu, na leo tunataka tujue faida na hasara za utumiaji wa mitandao ya kijamii. Tunataka tupate experience kutoka kwa watu mbalimbali juu ya utumiaji wao wa mitandao ya kijamii. Maana kama unavyoelewa Chuo Smart tunahitaji watu wawe smart katika kila kitu. Kwa hiyo tunatamani tuwaelimishe watu ili wawe smart katika utumiaji wao wa mitandao ya kijamii. E bana, naitwa Imos kutoka CHUOsmart TV. E bana, chao. E bana, mambo vipi? Naitwa Imos kutoka CHUOsmart TV. E bana, kama nilivyowaambia leo tupo Nyerere Square, katikati kabisa ya jiji la Dodoma kama mnavyoona, kama nilivyowaambia, na tumekuja kupiga story na washikaji. Umeona, leo tunataka tujue namna gani watu wanaelewa au hawana uelewa na mambo ya kimtandao. Tunajua sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la udanganyifu mtandaoni. Sasa nimekutana na masela zangu hapa, tumekuja kupiga story kidogo ili tuone experience yao kuhusu masuala ya mtandaoni, kama wamewahi kukutana na changamoto yoyote kwenye masuala ya mtandaoni, labda utapeli au udanganyifu wowote, au wameweza kufaidika vipi na mambo yanayohusiana na mtandao. E bana, naitwa Imos kutoka Chuo Smart na hii ni CHUOsmart TV. Naanza kupiga story na brother hapa. Brother, wewe wanakuita nani kwanza?
Hiyo bana, mi naitwa Mr. Anthony au Pastor Anthony kabisa.
Pastor.
Eh, Pastor.
Mtu wa maana kabisa. Bana, tumebahatika kupiga story na pastor. Tumebahatika kupiga story na pastor. Sasa bwana pastor, mimi kitu kimoja ambacho nataka nifahamu kwanza kutoka kwako. Kwanza, umewahi kusikia kuhusu kitu kinaitwa Chuo Smart?
No, sijawahi kusikia by the way, ndo nimepata intro leo kutoka kwenu.
Yes. Ndio.
Ya, ndo nimejua maana ya Chuo Smart.
Ehe, bwana kaka mkubwa alikuwa hajawahi kusikia kitu kinachoitwa Chuo Smart, lakini tumekutana naye, tumempa introduction kuhusiana na Chuo Smart. Kama unavyoelewa, Chuo Smart ni sehemu ambayo unaweza kwenda, ni platform ambayo unaweza kwenda kuposti bidhaa zako, lakini kama wewe ni mwanafunzi unaweza kwenda kujifunza ndani ya Chuo Smart. Kama wewe ni mwalimu unaweza kwenda kuweka kozi zako kule na wanafunzi wakajifunza. Lakini kama wewe ni mpenzi wa mambo ya teknolojia kama AI unaipata ndani ya Chuo Smart. Tuna AI generator pale unaweza kuipata ndani ya Chuo Smart. Sasa brother, tunajua sasa hivi masuala ya kimtandao yamekuwa ni mengi, kumekuwa kuna ukuaji wa masuala ya kimtandao, wengine wanatambua, wengine hawatambui. Social media zimekuwa mambo ya TikTok, Instagram. Kitu cha kwanza ambacho nataka kufahamu wewe, tangia kuwe na ukuaji wa wimbi hili la masuala ya kimtandao, au imekuongezea nini katika maisha yako social medias?
By the way, social media imenisaidia vitu vingi, nimepata experience ya vitu vingi, nimeweza kupata marafiki mapya through social media.
Yes.
Nimeweza kufanya kazi na watu hata nisiowafahamu kupitia social media.
Ndio.
Kwa hiyo angalau imefanya mambo kuwa mepesi. Yeah.
Na tangu upate marafiki wapya ndani ya social medias na mtandao kwa ujumla, je, umewahi kukutana na rafiki ambaye baadaye akaja kuwa mbaya kwako?
Yeah.
Hebu tupe experience kwanza. Ilikuwaje hiyo? Ilikuwaje hiyo?
Unajua katika kutafuta way back, siko na miaka mingi sana lakini niko na experience tayari ya mtaa kidogo.
Ndio.
Ya, niko na experience ni katika kufanya tu biashara, katika kufanya biashara za mtandaoni, maybe tuma hiki, nitatuma hiki, fanya hiki, nitafanya kila, alafu jamaa anapotea anatoka.
Ndio. Anapotea hewani.
Kwa hiyo unajua katika kufanya kazi kujitafuta ya lazima ukiwa na kianzio unatamani kiwe kikubwa. Kwa hiyo vijana wenzangu najua wanaelewa.
Kabisa.
Tushai kutapeliwa mambo ya uwekezaji ya kanjibai wanawaita, sijui kipindi hicho walikuwa wanawaita makanjibai.
Mambo ya uwekezaji.
Washai kunipiga wale wa jamaa wa sure odds wale zamani sana.
Bwana. Ilikuwaje hiyo? Ilikuwaje? Walikupigaje pigaje huko?
Nakumbuka yani ilikuwa hivi, unajua nilikuwa na kama shilingi 50,000 na hisi kipindi kile, alafu nilikuwa na michongo yangu nataka nifanye, alafu ukiangalia pale mtu anakwambia kuna sure odds, alafu ukiangalia washikaji wanaposti mara huyu kachukua, mara yule kachukua yeye.
Ndio. Ukala mkeka.
Kwa hiyo unakuwa unajua imani inakujaga kwa kusikia yeye. Kwa hiyo unaposikia na wewe kitu kinajengeka, unatamani ufanye kwa sababu umeona wengine wanafanyaje, wanafanya.
Of course.
Kwa hiyo nilivyoingia pale, mshikaji akanambia, jamaa alikuwa na I think ni wa Nigeria yule.
Wanafanya.
Nikazama DM akanambia mfuate Telegram, alikuwa na grupu lake pale. Basi nikazama Telegram, akanambia yuko na ambassador yuko Zanzibar, sio? Ni akanitumia namba yake pale.
Mbia mcheki huyu jamaa. Nilivyo mcheki jamaa tuka communicate tu fresh. Alichoniambia jamaa akanambia odds zipo lakini hapa na uko na 50 ya kuweza kuweka.
Ya kununua hizo odds sasa.
Yani hiyo ni ya unaweka yani maana yake anakuweka kwenye account ili uweze sijui kuibetia hiyo. Yeye anabetia kupitia kwenye ya.
Ili uwe na access na hiyo account sasa.
Bas akamwambia ipo, akasema nitumie. Akamtumia fresh, akanigeneretia account, akanionyesha vizuri nini, akanitumia game inayocheza, ilikuwa ni live game, sio? I think kama sikosei ilikuwa inabidi, sikumbuki timu, lakini mwisho wa siku full time ilikuwa inabidi iwe 2-1. Basi tukaenda na mimi naendelea kucheki live game pale, ananitumia update. Mwisho wa siku full time 2-1 hii hapa. Alafu ananiambia ilikuwa ni kama milioni kama sio 10 na kitu. Anaambia mwanangu tumeshinda, akaniambia tumeshinda.
Mzigo umetema sasa.
Akasema tayari mimi hapa uhakika. Basi akina akasema basi kama tumeshinda, lakini nilisahau mwanzoni kuna issue nilikuwa sijakwambia.
Kuna mambo nilikuwa sijakwambia bwana.
Hapa kunahitajika ili kutoa hii hela inahitajika kama milioni 2, no, 200,000, inahitajika kama 200,000.
Utume sasa ili uweze kukitoa hicho kiasi ambacho umeshinda.
Na mimi hii ndo inabidi mimi kama ambassador, mimi hii haipasi kuwa exposed, watu wengine hawapasi kujua. Mimi ndo inabidi kama ambassador inabidi niweke hiyo hela ili niweze kutoa hiyo hela nyingine, na mimi hiyo hela sifanyiji, sina kwa sasa hivi.
Sina.
Nikaangalia milioni 12 niache kisa kwa 200,000, haiwezekani.
Kwa 200,000. Pote lea pote.
Lazima haiwezekani. Kwa hiyo unajua maisha ya mtaa, kama una sabufa, kama una nini, utaenda kuweka bondi mradi.
Unaenda kuweka bondi kwanza ili upate kiasi.
Yeah. Kwa hiyo nikaenda nikaweka hiyo fresh, nikamsendia jamaa. Basi jamaa akasema basi sikilizia, utaona muamala wako kwenye simu. Nasubiria nasubiria nusu saa nzima hamna kitu. Saa hamna kitu. Saa la pili nikaanza kupiga, jamaa apokee hiyo. Kapiga mara pia nikajua tayari hapa kishani lamba.
Hii kishani lamba
Nishapo. Basi mwisho end of the day jamaa akaniramba block. Kwa hiyo yani ndio kitu ambacho nilikutana nacho, lakini ni katika kuhaso.
ulikutana nacho. Bana. Mimi nadhani hii story wale ndugu zangu wawekezaji wananielewa, wanamuelewa sana brother. Maana siku hizi kuna wawekezaji na uwekezaji siku hizi umekuwa ni mwingi, masuala ya kununua odds mwisho wa siku kinakulamba ndio kama hivi. Nadhani umesikia story ya brother. Sasa yani wewe baada ya kukutana na hiyo changamoto ya jamaa kukutapeli, umeona kitu gani cha kwanza ambacho ulikifanya kwanza baada ya kukutana na hiyo changamoto ya huyo jamaa?
Cha kwanza nachokumbuka baada ya kuniblock, na mimi sikuwa na means yoyote, hutoenda kumshtaki sehemu yoyote mtu kama yule. By the way, na ilikuwa ni katika hustling, unajua umetoka yani ndo umefika chuo ujielewe, umetoka huko.
Kweli.
Kwa hiyo nikawa nimeacha na nikaapa kwamba sintokuja kurudia kufanya vitu kama hivi.
Kama hivyo.
Kwa hiyo na betting ikawa imefia hapo.
Kwa ukaacha kubeti. Kwa hiyo siku ukaacha kubeti kabisa.
Yaani betting iliishia hapo na ndo ikawa njia sasa, yani ikawa ni njia ya kuelekea kwenye njia iliyokuwa sahihi, ya kuelekea njia ya Mungu iliyokuwa sahihi, ambayo imenifanya mpaka leo najitambulisha kama pastor.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Unaelewa?
Kwa hiyo uliacha kubeti na baada ya kuacha kubeti ukaona haya mambo bwana haya sio, ukaachana nayo.
Sio. Na nikaja kurealize kwamba hata vitabu vya dini zote za huku na huku wote zinakataza betting, kamari sio kitu kizuri.
Vinakataza. Vinakataza kubeti. Vinakataza kubeti.
Najua life la mtaa ni gumu, najua life la mtaa ni gumu, lakini tujaribu kutafuta njia ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, ambaye haitomkera Mungu. Beta umkere mwanadamu ambaye ataua mwili hatoweza roho, lakini kuliko kumkera ambaye ataweza kuua mwili na roho alafu akavitupa kwenye moto.
Ndio kweli. Kuliko kumshukuru Mungu. Mwili na roho akavitupa.
Kwa hiyo beta tukaishi vizuri na Mungu.
Kweli.
Biblia inasema kwamba mpende Mungu angali siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema sina nguvu tena katika haya.
Siku zilizo mbaya.
Kwa hiyo sisi kama vijana tunajivunia kuwa na Mungu, sio?
Kweli.
Kwa hiyo mambo ya kubeti, mambo ya kufanyaje ni katika maisha ya mapito yote ya dunia, lakini ukikutana na Mungu anakubadilisha, na naweza kukwambia kwamba betting inaweza kugeuka kifungo kwako.
Mapito ya dunia, mapito ya dunia.
Kuna watu wanatamani kuacha betting wanashindwa kwa sababu waishaji weka kwenye huo mtego wa betting.
Kweli. Hawawezi, wanashindwa. Ishakuwa kama madawa ya kulevya, hawezi kuacha.
Yes, yes, yes.
Bana, mmemsikia kaka mkubwa ametupa funzo kabisa, pasta ameongea vizuri kabisa.
Yeah.
Betting, umeona vijana mnapokuwa mna beti jamani, mnapokuwa mna beti. Kwanza amesema hairuhusiwi kidini na ni kweli tunafahamu pande zote mbili, Wakristo na Waislamu inakataza. Hustling zifanye katika njia ambazo zitakuwa ni rahisi. Hakuna njia ya shortcut katika maisha, au vipi vijana wenzangu? Hakuna njia ya shortcut, tafuta njia iliyo sahihi, mambo yananyoka, au vipi eh?
Sure.
Eh.